Nimetembelea mpaka wa Tunduma kwa upande wa Tanzania na Nakonde kwa upande wa Zambia, lakini pia nilipita mkoa wa Mbeya, tulifika Kasumulu. Hatukuishia hapo na ujumbe wangu, tulienda Makambako kwa sababu kuna kituo cha forodha, tukaenda mkoa wa Njombe kwa ufupi. Tumeenda Ruvuma. Tukiwa Ruvuma tumetembelea mipaka miwili. Tulikwenda Mbamba Bay kule ambako ndiko tunapakana na wenzetu wa Malawi kwa kutenganisha na lile ziwa Nyasa, lakini tulienda pia mpaka mwingine wa Mkenda na Kawale, huku tunapakana na upande wa Msumbiji. Tumetoka tumekuja Mtambaswala, tumeenda Mkunya, tumeenda Kilambo na tumeenda kwenye bandari yetu ya Mtwara pamoja na mkoa wa Lindi na hapa tuko hapa Kilwa. Huko kote kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na ambayo tumewekea mkazo kama sehemu ya utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Jambo la kwanza kabisa tulichojifunza ni kwamba bado tuna jukumu la kufanya kuimarisha shughuli zetu za mipakani. Bado kuna mahitaji yanaonekana kabisa ni ya wazi, tunahitaji kuongeza nguvu, lakini pia hata watendaji wenyewe tumesisitizana namna ya kuweza kufanya doria ambazo zitapelekea kudhibiti tatizo la magendo. Tatizo la magendo bado ni kubwa hapa nchini. Kwa upande wa kodi za ndani, watumishi nao nimeweza kuongea nao, na lengo kubwa ilikuwa ni kuwatia moyo kwamba kazi hii tunayoifanya ni kazi ambayo ina makusudio makubwa na ya serikali na malengo makubwa sana, kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania itachangia kwa kiasi kikubwa kwenye bajeti ya serikali, na hayo hatuwezi kufikia kuyafanya kama endapo watumishi na watendaji kwa ujumla hatutakuwa na mwamko kufanya hivyo. Kwa hiyo nimepita huko nikiwatia moyo watumishi wenzangu na kujaribu kuonyeshana maeneo ya kiutendaji ambayo pengine tulikuwa tuyaoni au tuliona kwamba tunayaona lakini hatukwenda kwa kasi inayostahili. Kwa hiyo huko nimetoa maelekezo na mengine sio tu kwamba yamesubiri mpaka nirudi. Kimsingi kuna mambo mengine hadi sasa yanaendelea kufanyiwa kazi, hususan eneo la kuhakikisha kwamba kodi inakadiriwa kwa usahihi na kodi haichelewi kulipwa kwa wakati, na wateja wetu wanahudumiwa, wanapewa taarifa za kikodi kwa wakati, ili hiyo kodi iliyopo huko tuweze kuikomboa. Lakini pia mbali na hilo, nimesisitiza swala la kufanya kazi kwa maadili. Maana hata kama tutafanya kazi kwa bidii, hata kama tutafanya kazi kwa maarifa, kama tatizo la maadili litaendelea kutukabili, basi maana yake ni kwamba hata hiyo kodi itapotea. Hiyo tumewekeana mkazo kwenye eneo hilo na kukumbushana kwamba maadili ni sehemu ya core values zetu za mamlaka, kwamba sisi tunataka tufanye kazi kwa uadilifu. Kwa hiyo tumekumbushana hayo maeneo na nategemea kabisa kwamba kwa kadiri ambavyo watumishi wengi wameitikia, wameniahidi na wameiahidi mamlaka kwamba watafanya kazi sasa kwa ari, watafanya kazi sasa wakijua kabisa kwamba hata mimi mtumishi mwenzao ninatambua waliko, natambua mazingira yao, na ningetamani pamoja na mazingira hayo kwamba tufanye kazi kwa bidii na kwa weledi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.